الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول القاضي العلامة أبو شجاع الأصفهاني رحمه الله تعالى في غايته، في غاية التقريب أو في غاية الاختصار: فصل في أحكام الوكالة بفتح الواو وكسرها، الوكالة والوكالة. يقول رحمه الله: وكل ما جاز للإنسان التصرف فيه بنفسه، وكل ما جاز للإنسان التصرف فيه بنفسه، na kila ambalo limejuzu kwa mtu, na kila ambalo limejuzu kwa mtu, yani limefaa, limejuzu kwa mtu kutasarrafu ndani yake, kutenda au kutumia, kutasarrafu ndani yake, binafsihi, kwake yeye mwenyewe, kwa nafsi yake, jaza lahu, kutajuzu kwake yeye, an yuwakkila fihi au yatawakkal, an yuwakkila fihi, kuwakilisha ndani yake, yani kumweka mtu wakala, au yatawakkala, au yeye kuwa wakala, au yatawakkal, au kuwa wakala. Katika baadhi ya nusakh, jaza lahu an yuwakkila au yatawakkala fihi, hiyo fihi katika yatawakkala, sawa. Itajuzu kwake yeye kuwakilisha ndani yake, maadamu yeye mwenyewe aweza kulifanya, basi anaweza kumpa mtu mwingine alifanye, akamwakilisha, sawa, katika kuuza, katika kununua, inaingia huko katika kulipa, katika kukopesha, katika ndoa, sawa. Walwakalatu aqdun jaizun, na wakala ni aqdi au ni mkataba wenye kujuzu, wenye kufaa. Walikulli minhuma, na itajuzu kwa kila mmoja kati ya hao wawili, almuwakkilu walwakili, wakili na mwenye kuwakilisha, mwenye kuwakilisha na wakili. Wakili ni mwenye kuwakilishwa. Kwa Viswahili vimekuwa vikivutana, watu wakivutana, je, wakili ndio mwenye kuwakilishwa au ni mwenye kuwakilisha? Kwa sababu wakili, alwakili ni ismu mafuuli, mwenye kuwakilishwa, yani yeye amefanywa wakili. Lakini nasihi kuwa ni ismu fa'ili, kwamba ameakilisha. Kisema amewakilisha, amemfanya kuwa mtu mwingine kuwa wakili, kwa ismu fa'il. Ismu mafuuli amewakilishwa, lakini Kiswahili wanatumia hivyo wakili, sawa. Waswahili wanasema wakili tu, kwa tutumia lugha hiyo hiyo. Kwa ni wakala ni akdi yenye kufaa, mkataba wenye kufaa, ni jaiz. Walikulli minhuma, na itafaa, itajuzu kwa kila mmoja katika hao wawili. Wawili nani? Huyo mwenye kuwakilisha na wakili. Fasfuha, kuivunja hiyo wakala, matasha, wakati wote unaotaka. Mimi bwana, basi jambo lako ili sitalisimamia tena, wakati wote. Au shalianza, hapana, basi. Au yule mwenye jambo lake, bwana, basi sitaki tena wewe ufanye jambo hilo, nitafanya mwenyewe au nitamfanya mtu fulani alisimamie. Ni jaiz. Watamfasikhu bimauti ahadihima, na wakala itafasihika Itavunjika, watamfasikhu, na itavunjika, bimauti ahadihima, kwa kufa mmoja wao. Akifa yule alwakil, khalas, wakala imesha, hairithiwi ile kwamba mtoto wake atarithi uwakili, la. Walwakilu aminun, na wakili ni mwenye kuaminiwa. Walwakilu aminun, na wakili ni mwenye kuaminiwa. Kwa hiyo kama kutokea kitu chochote, pakatilifika kitu chochote, hatalipishwa kwa sababu ni amini. Fima yakbidhuhu wa fima yasrifuhu, katika kile atakachokipokea na katika kile atakachokitumia. Fima yakbidhuhu, katika kile atakachokipokea, wa fima yasrifuhu, na katika kile atakachokitumia. Wala yadhmanu, na wala hatalipa, illa bitafriqi, isipokuwa kwa kuzembea. Amefanya uzembe, basi itabidi alipishwe. Wala yajuzu an yabia wa yashtaria illa bithalathi sharait, na haijuzu kwa wakili kuuza au kununua isipokuwa kwa masharti matatu. Kuuza au kununua, kuuza na kununua isipokuwa kwa masharti matatu. An yabia bithamani almithli, ni kuuza kwa thamani iliyo mfano. Sawa, kauza kitu kwa thamani inayofanana na kitu hicho, kitu kama hicho kwenye maeneo kama hayo kwa wakati huo chauzwa hivyo. Lakini akiuza bidun, kwa thamani duni, sawa, paka akawa amegongwa zaidi pale, hilo jambo halitafaa. Sawa, halitafaa. Yule mwenye mali ile anaweza kuvunja lile jambo na ule mkataba. Na sharti ya pili anasema, ile la kwanza sio, an yakuna binaqdi albalad, ni kuwa kwa nakdi, kwa pesa ya ule mji. Sawa, kwani iko an yakuna binaqdi albalad au iko mbele? Iko mbele. An yakuna binaqdi albalad, na kuwa kwa nakdi ya mji. Wa an yakuna naqdan, na kuwa ni kwa mkono kwa mkono, ni hapo hapo. Naqdan, mkono kwa mkono, asiuze kwa nasia, kwa kutoa muda kwamba atakuja kulipa baadaye, la. Sawa, hiyo ni naqd, hiyo ipo. Kuna utofauti. Kwa hiyo yakuna naqda, na kuwa ni naqdi, hiyo ni sharti ya pili. Wa yakuna binaqdi albalad, na kuwa kwa naqdi ya mji. Wala yajuzu an yabia min nafsihi, na wala haitajuzu kujiuzia yeye mwenyewe. Yeye ameambiwa akauza, akajiuzia yeye, basi asije tena kwa wakili, tafuta wakili mwingine, yeye awe mnunuzi, asijiuzie yeye mwenyewe. Wala yuqiru ala muwakkilihi illa biidhnihi, na wala hatakiri kumkiria yule muwakili wake isipokuwa kwa idhini yake. Hatakiri, hatakubali, hatakiri kwa niaba ya yule aliyemwakilisha isipokuwa kwa idhini yake. Wewe si wakili, pengine kuna kesi mahakamani, kuna madai, sawa, umempa huyu wakili wako akasimamie kesi yako. Sasa hakimu amuuliza au aulizwa na yule mdai, mlalamikaji, je, unakubali kwamba mteja wako, ni mteja anaitwa badala ya kuitwa muwakkil, nakubali kwamba mteja wako alichukua mali kutoka kwetu? Wakili akasema ndiyo. Hiyo sio kazi yake, atakuwa amekosea hapo. Kazi yake si kukiri. Kwa hiyo hata kiri kwa niaba ya muwakili wake isipokuwa kwa idhini yake. Bwana, nimekupa ruhusa, ukiulizwa wewe utakiri, sawa, kwa kile utakachoulizwa utakubali, ampe idhini, sawa. Kama hakupewa idhini itakuwa sio haki yake kufanya hivyo, Na wala ikrari hiyo haitazingatiwa mbele ya hakimu katika mahakama hiyo. Na katika baadhi ya chapa illa biidhni haipo, kwa sababu kauli iliyo asah katika madhhab, alqaulu alasah, zingatieni kaulu ambayo ni asah katika madhhab, at-tawkilu fi al-iqrar la yasih katika madhhab ya Shafi'i. Sawa, kuweka uwakala ili mtu akiri kwa niaba yako, wakala huo hausihi katika kauli iliyo asah katika madhhab. Tukisema asah katika madhhab itakuwa mukabili yake sahih, lakini asah. Kwa asah min qawli man? Hatujasoma hizi istilahi, tumezibakisha tukisoma. Tumesoma baadhi. Hii tumesoma asahu, sahih, wal-adhhar, al-dhahir, al-mu'tamad, al-madhhab, kila mashuhuri tumesoma. Basi insha Allah pengine katika darasa ya kesho alfajiri tutamalizia zile istilahat. Sawa, ili tufahamu naposema al-asahu maana yake nini, sahihi maana yake nini, al-dhahir wal-adhhar. Tamam. Kwa katika madhhab ya Shafi'ia masala at-tawkil fi al-iqrar haiko. Kwa hiyo katika kauli iliyokuwa asah. Faslu fi bayani al-iqrar, hii ni faslu katika kubainisha iqrar, kukiri. Walmuqarru bihi darban, na venye kukiriwa. Sawa, kitu chenye kukubaliwa, chenye kukiri, yani chenye kukiriwa kile ambacho ni aini ambayo wewe au ni madai ambayo wewe utayakiri. Tumia lafzi gani? Ili muelewe, nataka muelewe, lakini sengine nasema maneno mkawa hamuelewi. Simeleka? Sawa. Haqullahi ta'ala, kwanza kuna haki ya Allah aliyokuwa ametukuka, wa haqqul adami, na haki ya mwanadamu. Sawa. Fa haqqullahi ta'ala yasihu ar-ruju'u fihi 'an al-iqrari bihi, haki ya Allah hali ya kuwa ametukuka itasihi kutaraja, kurudi katika hiyo haki, kuacha kukiri. Nitatoa ufafanuzi. Wa haqqul adami, na haki ya mwanadamu, la yasihu rujuu fihi an al-iqrar bihi, haitasihi kurejea ndani yake kuacha kukiri kwa hilo. Yani kuna haki mbili, wewe ukisema ikrari maana kuna madai, sawa, na wewe unayekiri ina maana ndio unalalamikiwa. Sasa katika yale malalamiko yanayoletwa kuna malalamiko ambayo ni haki ya Allah na kuna malalamiko ambayo ni haki ya mwanadamu. Haki ya Allah ni kama haddi, sawa, unatakiwa upigwe haddi. Umekamatwa umeiba, umekamatwa na kwa ushahidi wa zina, hakuna ushahidi madhali azina, au umeiba. Ha? Sasa katika sarika waulizwa wewe, je, wakubali kwamba umeiba? Ukasema mimi nimekubali kwamba nimeiba. Tayib, basi kuna hadi ya sarika hapo, itabidi ukatoa mkono, sema mimi sijaiba, ukakataa pale. Kwenye haki ya Allah inasihi kutaraja, ukaacha kukiri, ukabatilisha, ukasema hapana, sijafanya hivyo, au hujafanya, basi taandikwa, itafutwa ile kukiri kwako, sawa. Lakini katika haki ya mwanadamu haitasihi ikrar, nini kutaraju katika ikrar, sawa. Wewe umemfanyia kadhfu mtu, umemtukana, ukamsingizia uchafu, ulipoulizwa ukakiri wewe mwenyewe ni kweli bwana, ukaona kwamba hukumu yake ni mijeledi 80, ukasema mimi sijafanya hivyo, sawa. Haitasihi kutaraja kwa sababu ni haki ya mwanadamu, Haitasihi. Wewe utatandikwa bakora kwa sababu ulishakiri wewe mwenyewe. Hii ushahidi wake ni kwamba mfano Maiz bin Malik alipokuwa akifanywa rajmu ya zinaa, pigwa mawe, alipoona anazidiwa akakataa, akasema hapana jamani, mimi sijafanya maneno kama haya.
Lakini watu wakaendelea kumpiga, alipokimbia wengine wakampiga mawe. Semekana Khalid bin Walid alikuta jifupa la ngamia akampiga nayo la uso, kaanguka chini. Sasa Mtume swalla salam alipokuja kuelezewa akasema, halla taraktumuhu, kwa nini msingemwacha? Kama alitaraja kauli yake mngemwacha tu. Mfahamu? Kwa hiyo wanawachuoni wakachukua kwenye kauli hii ya kwamba kwenye haki ya Allah mtu anaweza kutaraja akafuta ile ikrari yake. Na ushahidi mkubwa nambari moja katika ushahidi ni al-i'tirafu wal-iqrari, mtu kukiri yeye mwenyewe kwa nafsi yake, kama anavyosema al-i'tirafu sayyidul adilla, bwana wa dalili kubwa ni i'tirafu, mtu kukiri mwenyewe. Sio shakiri mwenyewe kweli, sawa. Wa taftaqiru sihhatu al-iqrari ila thalath shara'it, na kutahitajia kusihi kukiri kutahitajia masharti matatu ili kule kukiri kuwe sahihi. Kuna masharti matatu lazima yatimie. Albulugh, kwanza ni kubaligh, kwa maana mtoto mdogo akikiri hatazingatiwa. Usiseme kwamba watoto wadogo bwana hawasemi uongo bwana, hawasemi uongo. Katika sheria ya Kiislamu, kwenye mahakama ya Kiislamu hakuzingatiwi kukiri kwao. Nimefanya sawa, nimekwenda, nimesema, haizingatiwi, lazima amebaligh. Wal aqlu, na akili, hakukubaliwi kukiri kwa mwendawazimu. Wala mughma alayhi, na yule ambaye kwenye hukumu yake kama vile sakrani, mlevi. Kuna watu wanasema mlevi bwana, mtu akishalewa asema ukweli bwana, asemi uongo. Ukitaka kujua ukweli basi akishalewa yule ni sakrani, sawa, azingatiwi. Walikhtiyaru, na sharti ya tatu ni khiari, asiwe ametenzwa nguvu, mmempiga kweli kweli ili akubali, mmempiga ili akubali, akaona hapa mimi nitakufa, ngoja nikubali tu, sawa, haitazingatiwa kwa sababu ya ikrah. Maelezo mengi, lakini je, yafaa kumwadhibu mtu ikiwa kuna alama za kwamba yeye amefanya jambo alafu anakataa? Jawabu naam, atakiwa aguswe kidogo ili atoe maelezo ya ukweli. Anaweza kuguswa, aguswe mahali sawa sawa, ataeleza mahali alipozaliwa, alizaliwa wapi, sawa, atataja kila kitu. Jamani, mtaeleza kila kitu. Jaiz hiyo, kama kuna alama za kuonyesha kwamba kuna ukweli anaoficha na kuna kitu yeye anakijua, kuna jambo amelifanya baya, sasa anaficha. Katika sheria ya Kiislamu jambo hilo lipo. Wa in kana bimalin utubira fihi shartun rabi', na ikiwa kukiri ni kwa mali, basi kutazingatiwa ndani yake sharti ya nne. Kama jambo lenye kukiriwa ni mali, basi sharti ya nne itazingatiwa. Wa huwa rushdu, nayo ni uongofu wa kuwa yeye ana husnu tasarufi katika mali na ana ahliya katika hilo. Husnu tasarruf, na yeye ni mutlaqu tasarruf, atazingatiwa sharti hiyo itazingatiwa. Idha qarra bimajhulin rujia ilayhi fi bayani, na atakapokiri kwa jambo lisilofahamika basi atarejelewa yeye katika kulibainisha. Asema tu mimi nina kitu fulani cha mtu fulani, nadaiwa na mtu fulani kitu fulani, inabidi afuate tueleze kitu gani, kiweke wazi kitu hicho, usifunge funge maneno. Kwa hiyo atarejelewa katika kukibainisha kitu hicho. Tumefahamu hapo? Wa idha qarra bimajhulin, na atakapokiri kwa kitu kisichojulikana, hajakifafanua, sawa. Rujia bidhammi awwali, rujia ilayhi, atarejelewa yeye fi bayani, katika kukibainisha hicho kitu kisichojulikana, afafanue kitu gani. Wayasihu alistithna'u fi al-iqrar idha wasalahu bihi, na kutasihi kuvua, kufanya istithna katika kukiri atakapokuwa ameunganisha hiyo istithna. Idha wasalahu, atakapounganisha hiyo istithna bihi, na hiyo iqrari, au atakapounganisha hiyo iqrari na hiyo istithna, akasema alayya mathalan, alayya 1000 riyal au 1000 shilin au 1000 dolar li fulan illa 100 dolar, Nadaiwa mimi dola 1000 na mtu fulani isipokuwa dola 100. Akafanya istithna, itakuwa dola ngapi hizo? 900. Fulani anidai 1000, shilingi 1000 isipokuwa 500, akafanya istithna, kwa itakuwa dola ngapi? 500. Itasihi. Ingine atakuchezea chezea maneno tu. Kwa hiyo akifanya istithna itasihi itakapokuwa istithna ile imeunganishwa. Lakini akija akisema fulani anaidai shilingi 10,000 mathalan, kakaa tayari ishaandikwa kwamba dai shilingi 10,000, baadaye asema isipokuwa shilingi 2,000, baadaye muda umerefuka, kwamba hakuna istithna hiyo, umekiri mwenyewe hapo. Wa huwa, na hali ya kuwa yeye huyo mwenye kukiri, fi hali sihhati wal maradhi sawa, wa huwa, na hiyo ikrari na huko kukiri, fi hali sihhati wal maradhi sawa, katika hali ya uzima na hali ya maradhi ni sawa. Ni mamoja mtu huyo alipokuwa akikiri afya yake ni njema au yuko katika hali ya maradhi, sawa. Amekiri kwamba jamani, mimi niko katika hali hii ya maradhi, sijui kama nitapona, maradhi ninavyoiona katika hali mbaya, najijua mwenyewe hali yangu, lakini nadaiwa mimi na mtu fulani. Akakiri mwenyewe, au kitu fulani ni cha mtu fulani, si changu. Muona hii nyumba tuliokaa hapa, tunapokaa hapa, msije mkaona ni yenu, ni ya fulani hii. Kakiri mwenyewe pale, ni mamoja kwenye maradhi au yuko katika hali ya uzima. Ikrari itazingatiwa kuwa ni sawa. Faslu fi hukmi al-ariya bitashdidi al-ya. Hii ni faslu kuhusu hukumu ya al-ariya, kuwazima al-ariya. Kisha anasema wa kullu ma amkana al-intifa'u bih, na kila ambacho kinawezekana, kimewezekana kupatwa manufaa kwacho, kila ambacho kinawezekana watu kunufaika nacho, ma baqa'i ainihi, pamoja na kubakia dhati yake, jazat i'aratuhu, kutajuzu kukiazimisha. Kila kitu ambacho kinaweza kupatwa manufaa watu wakanufaika nacho, sawa, pamoja na kubakia dhati yake, ikawa haiishi ile dhati yake, basi itajuzu kukiazimisha, kumpa mtu itajuzu kukiazima, sawa. Kwa ni mlango wa ariya. Mfano mtu amekuja, bwana niazime nyundo, kagongee mahali fulani, ni kitu ambacho watu hunufaika nacho, na akienda kukitumia si kwamba atakimaliza, kwamba nyundo yangu imetaimaliza, kila fanyia kazi amekurudishia, kitu ariya, sawa. Niazime chepe, niazime panga, vitu kama hivi vinaitwa almaun. Katika sifa za watu wabaya, wayamnauna almaun, na wanazuia vitu vyenye kupatwa manfaa, sawa. Katika tabia zao ni wachoyo. Aweza kuandika kibao kabisa kwenye nyumba yake pale mlangoni, hatuwazimi kitu. Kuna watu na tabia hizo, lazima sisi bwana, sawa. Sasa haifai namna hiyo, takiwa watu wasaidiane kama katika vitu vyenye kupatwa manufaa na havishi. Lakini mtu hawezi kukwambia niazime sabuni ya kufulia, sawa. Hata azima vipi? Kwa maana yeye atakwenda kuiroweka kitia kwenye maji, imeisha. Hebu niazime mkate hapo, kwa maana kwamba atakwenda kuchukua mahali, atakuchukua, atakwenda kuweka mahali, alafu akurudishie vile vile. Kama ndio hivyo sawa, lakini utapata manufaa gani? Kwa hiyo hakuna aria katika vitu ambavyo havibaki dhati yake. Kwa hiyo aria ni kullu ma amkana lintifa'u bihi, ni kile ambacho kinawezekana kupatwa manufaa kwacho, ma baqa'i ainihi, pamoja na kubakia dhati yake. Ndio maana akasema wa kullu ma amkana lintifa'u bihi ma baqa'i ainihi jazat i'aratuhu, kutajuzu kukiazima, idha kanat manafi'uhu athara, yakiwa manufaa yake ni athar, sio dhati yenyewe, ni ile athari yake, sawa. Hapa atakuwa anataka kutoa ikiwa manafi ni zile ayani, ni dhati ya vile vitu. Lakini hii ni kauli ameileta almuallif Ametumia kauli dhaifu katika madhhab. Kauli almu'tamad katika madhhab ya Shafi'ia ni kwamba hata zile dhati zenye kuisha pia zafaa kuazimishwa au kuazima. Sawa? Hiyo ndio kauli iliyokuwa na nguvu. Kama mtu kumwazima mtu mwenzake, bwana niazime ng'ombe wako wa maziwa, nataka pate maziwa siku mbili tatu, chukua bwana. Kenda akapata maziwa alafu akamrudisha. Au kuazima mti, bwana niazime mti wako huu, utakwenda kula matunda kidogo na mfano wa hayo. Kwa kauli ya muallif la yasihu, kwa kauli ya madhhab yasihu, na hiyo ni kauli al-mu'tamad. Kwa hiyo itakuwa sabuni pia afaa kuazima, sio? Haya, madhhabu, lakini sio kile chaambua ni kauli mu'tamad katika madhhab basi kitakuwa ndio sahihi katika waqi. Kama tunavyoona tunavyosema kauli jadid na kauli qadim, na tumeona ikhtiyarati za wanawachuoni Hasan Nawawi na wengineo katika jambo hilo. Watajuzu ukisema wazima zitakuwa urudishwe.
Kuomba na kuweza.
Unaweza ukaomba, unaweza kuwazima, unaweza kukopa. Bwana nimkopeshe sabuni, kwa maana akikopa itabidi arudishe kama ile, sio ile, kama ile mithili yake. Akishindwa kurudisha mithili atarudisha kima.
Lakini ya urfu, manake mtu anaweza kusema niazime sabuni kaenda kwa huyu amrudisha tena hivyo na
Itakuwa sio lugha za kielimu, ni lugha zile za kimtaani. Sasa kama vile Waswahili wanasema nakwenda kuhani, anafanya taazia. Kwenda kuhani, kuhani ni kutoa pongezi. Wao wanasema wanatumia kwenye taazia, kinyume yani. Matumizi ya maneno kinyume nyume pia yapo katika lugha ya Kiarabu. Kama tumesema pale, tumesoma Khalid bin Muslim Az-Zinji, shekhi wake al-Imam Shafi anaitwa Zinji. Zinji maana yake mtu mweusi, mbantu. Sasa yule Khalid ibn Muslim hakuwa Zinji, alikuwa ni mweupe sana. Kwa sababu ya weupe wake wakamuita Zinji, bidhiddi yani. Sawa. Babun tayari. Watajuzu al-ariyatu mutlaqa, na itajuzu ariya mutlaqan, yani bila ya kufungwa kwa muda, ndio maana mutlaqan. Ariya kuwazima itajuzu mutlaqan, pasi na kufungwa kwa muda. Tumeelewana? Yani sio lazima useme nitarudisha kesho saa 1 asubuhi. Wewe ni azime tu, nitakurudishia. Lini? Nitakurudishia tu insha Allah. Sawa? Hiyo ni moja. Wa muqayyadan bi mudda, na itajuzu pia ariya hali yakuni yenye kufungwa kwa muda. Wa hiya madhmunatun ala almusta'iri, nayo ni yenye kulipwa kwa yule mwenye kuwazima. Yule aliyazima kama ataharibu kitu cha watu, umeazima bwana aliazime panga lako, ukaenda ukalitumia ukalitia mapengo ukaliharibu, utalipa. Sawa? Niazime nyundo yako, ukapiga ukagonga ukakatika mpini wake, utalipa. Niazime baskeli ukaitia pancha, utalipa. Niazime gari yako ukaiharibu gari, utalipa. Wa hiya madhmunatun ala almusta'ir biqimatiha yawma talafiha, nayo hiyo ariya ni yenye kulipwa kwa yule aliyeyazima, au ariya chenye kuwazimwa hicho ni chenye kulipwa. Atalipa nani? Yule mwenye kuwazima atalipa thamani yake, thamani ya siku ya kuharibika kwake. Sio nitakuuliza kwamba hii gari ilinunua mwaka gani? Mwaka 2000. Hey, kifaa hiki ilikuwa mwaka 2000, wewe umenunua bei gani? Anunua 5000, lakini sasa hivi chauzwa 50,000. Basi kwa sababu ni 5000 ndio kupa ile 5000 yako. No, la, sio hivyo. Mambo yaende namna kwa siku ile ile ya talafi, sawa? Yauma talafiha, ile siku ya kutilifika kwake. Zingatieni jamani, mambo haya tunayosoma mara nyingi yanakuwa si yenye kukaririka katika akili zetu. Tunasoma tahara, swala, hivyo hivyo babaisha kwa baadhi ya watu, lakini mambo yanakaririka kwa sababu ni ibada za kila siku tunazifanya. Lakini haya nayo pia ni mambo ambayo tunayafanya kila siku. Utaazima, utakopa, utakodisha, utafanya hivi.
Lakini fiqhi yake iko mbali, watu hawataki kuitabikisha ile fiqhi ya haya yaliyomo kwenye sheria na vitabu na yalikuwa katika waqi, na haya ni makosa. Kama makosa watayafanya awamu muslimin, hilo ni kwa sababu ya ujinga wao, lakini si wewe talibul ilmi. Kwa hiyo tutabikishe kwa taratibu zake, miamala hii iende kisheria. Faslu fi bayani alghasb, hii ni faslu katika kubainisha kunyang'anya. Waman ghasaba malan li ahadin, na yoyote atakayenyang'anya mali ya mtu, atakayepora mali ya mtu, umekwapua mali ya mtu dhahiri shahid, umechukua kitu chake, lazima huradduh, kutalazimu kwake yeye kuirudisha, hata kama atapata gharama kwenye kurudisha, lakini lazima arudishe kitu cha watu. Yani umechukua kitu cha mtu kwa nguvu bila idhini yake, dhahir, umechukua pikipiki yake ukapanda huyo ukaondoka, utakiwa irudishe na upata madhambi. Wa arshu naqsihi, na sehemu ya nakisi yake. Wa arshu naqsihi, na sehemu ya nakisi yake. Sawa, kama kuna upungufu wowote uliingia kwa sababu ya wewe ulipokitumia hicho kitu cha watu, basi tutapiga thamani pale ile nakisi iliyopatikana, utafidia pale. Umechukua kanzu ya watu umeivaa, kanzu ameinunua shilingi 25,000, lakini baada ya kuivaa wewe kanzu ikafubaa hata shilingi 15,000 haiuziki tena, tutakwambia utalipa 10,000 hapo. Lete kanzu na ulipe na 10,000. Sawa, kwa sababu uliitumia. Kwa itakadiriwa ile nakisi iliyopatikana, arsh wa arshu naqsihi, na sehemu ya nakisi yake. Wa ujratu mithlihi, na ujira wa mfano wake. Wa ujratu mithlihi, na ujira wa mfano wake. Kwa mfano mwenyewe alikuwa anakodisha, hiki kitu anakikodisha na anapata pesa kwa siku. Wewe ukachukua kitu kile ukaenda nacho ukakaa nacho siku 10, labda mwenye kila siku aingiza shilingi 7,000 yake, 10,000. Wewe umekaa nao siku 10 kitu cha watu, yarudisha, utarudisha kile kitu na tutakupigia hesabu ya nini? Ya yule ujira wa siku. Kwa sasa bwana kweli, lakini umezuia mapato yake huyu kwa siku hizi 10, na ni kila siku shilingi 10,000 utarudisha. Hivyo hivyo umepora ardhi, umepora mlango wa nyumba, mathalan pana duka, frame ya duka ukaikalia wewe kimabavu, mwenyewe anakodisha, ukawa wewe uitumie au uitumie, umeifunga mathalan, umeichukua kinguvu. Watu wakenda, ikaonekana kwamba wewe ulinyang'anya hapa, utalipa na ile kodi ya kipindi kile ambacho chote umeikalia pale. Sawa. Fa in talifa dhaminahu, na kikiharibika, kikitilifika hicho kitu alichokinyang'anya atakilipa. Fa in talifa, kikiharibika, akikiharibu. Fa in talifa, kikiharibika. Sawa, lakini ikisema fa in atlafa, akikiharibu. Fa in talifa, kikiharibika, dhaminahu bimithlihi, atakilipa kwa mfano wake, in kana lahu mithlun, kikiwa kina mfano. Umeharibu kitu hiki, utaleta kama hiki. Sawa, kama kitu kina mfano. Au biqimatihi, au kwa thamani yake, illam yakul lahu mithlu, kisipokuwa na mfano. Akthara ma kanat min yawmi alghasb ila yawmi talaf, zaidi ya vile kilivyokuwa kutoka siku ya kunyang'anywa mpaka siku ya kutilifika. Au biqimatihi, au atalipa kwa thamani yake, illam yakul lahu mithlun, kikiwa hakina mfano, kwa maana kitapigwa thamani. Akthara, zaidi ma ya vile ambavyo kanat, kilivyokuwa, min yaumi alghasbi ila yaumi talafi, kutoka siku ya kunyang'anywa mpaka siku ya kuharibika. Kwa hiyo ibra pale itakuwa ni ile an-naqdu al-ghalib ya qima, eh? Sawa. Faslun fi bayani ash-shuf'a. Niyo sauti bwana. Mbona uliza kama ogopa? Nyanyua sauti tusikie. Semaje? Maelezo ya mwisho kama imefungika fungika. Na atamfafanulia. Naam, tafadhali. Tumia mic.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaeleza kwamba muallif rahimahullah, ikiwa mtu amepora kitu amekaa nacho kwa muda kiasi ambacho kimetilifika au amekiharibu, atalipa kwa mfano wake kama kile, lakini ikiwa hakuna mfano wake basi atatoa kima, kiasi, na kiasi kitazingatiwa tangu zaidi ya kilivyokuwa siku aliyokipora. Mfano, mtu amekipora kitu amekaa nacho mwezi mmoja labda cha biashara, lakini kingeuzwa kabla ya mwezi mmoja kingeuzwa ghali, na sasa hivi kimeshuka thamani. Sasa akikutwa nacho hawezi kusema kwamba atatoa mfano 50,000 kwa sababu ndio thamani yake sasa hivi. Itaangaliwa ile siku aliyokipora au ule mwezi aliyopora kilikuwa kinauzwa ngapi. Na mara nyingine inaweza kuwa kinyume pia, nafikiri nilisoma.
Ndio itaangaliwa zaidi, yani kama zaidi ni mwanzo au zaidi ni mwisho.
Naam, ndio maana akatumia akthar. Inawezekana wakati ulipopora ndio kilikuwa sasa thamani yake ndogo, thamani ni kubwa, na sasa hivi kimeshuka
Pengine wakati ulipokinyang'anya kitu hicho kilikuwa thamani yake ni kubwa, na sasa hivi thamani yake imeshuka, taangalia ile akthar.
akthar. Kwa hiyo hatuwezi kubaki vipi.
Au pengine pale uliponyang'anya ilikuwa thamani yake iko chini, na sasa hivi thamani yake ni kubwa, utalipa katika thamani hii ambayo ni kubwa.
Naam. Kwa hiyo katika hali zote mbili naangalia akthar.
Bab faslu fi bayani shufa, kama hajaelewa utamuelewesha baadaye. Huu ni mlango katika hukumu za shufa. Sawa. Wa shufa'atu wajibatun bil khulta, shufa ni jambo lenye kupasa, ni wajibu kwa kuchanganya mali, duna aljiwari, kinyume na ujirani. Shufa mara nyingi inakuwa katika al-iqarat au katika mali zisizohamishika kama viwanja, mashamba, nyumba, kuna shufa. Kwa mfano, watu wawili wanamiliki shamba moja, lina ekari kadhaa, kama eka moja, eka mbili, eka tatu, eka ngapi, lakini tumenunua shamba, hatujaligawa kwamba huku kwako na kule kwangu. Najua tu mimi na eka mbili na wewe una eka zako mbili, au mimi na eka tatu, wewe una eka tano mathalan. Shamba letu hatujaligawa. Sasa mara wewe ukazunguka huko ukaenda ukaliuza lile shamba. Sasa mimi nimeuza ile sehemu yangu, mimi sina eka mbili zangu na kwenda kuziuza. Mara watatahamaki mwenzako kauza shamba, kweli eneo aliloliuza na yeye ana haki pale, na pengine kweli ana eka mbili zake, lakini hamjaligawa. Wewe mshirika, wewe una kitu kinachoitwa shufa, unapinga pale kwamba hapana, biashara hii haitapita kwa sababu huyu hakuniambia, sikumpa idhini. Sawa, hatujaligawa hili shamba. Kwa hiyo wewe uliouziwa, chukua thamani yako, rudisha shamba. Una haki ya kufanya hivyo, inaitwa shufa. Na hii inathibiti katika mali iliyochanganywa na sio ujirani, kwamba wewe na huyu ni jirani, kila mmoja na shamba lake. Shamba lako ni hili na mpaka wako ni huu, na huyu shamba lake ni hili, mpaka wenu ni huu katikati. Kauza shamba lake, huwezi kusema hapana, wewe uliuziwa, chukua pesa yako, rudisha, sisi majirani. Umeelewa? Kama mmeelewa sana soma sasa. Washufa'atu wajibatun bil khulta, shufa ni yenye kupasa au ni yenye kuthibiti. Shufa ni yenye kuthibiti kwa yule mshirika kwa sababu ya kuchanganya mali, duna aljiwari, pasi na ujirani, fima, katika mali ambayo yankasimu, inayogawanyika, inagawanyika, duna ma la yankasimu, kinyume na ile ambayo haigawanyiki. Mali inayogawanyika kama vile ardhi mathalan, ambayo haigawanyiki kama vile njiwa. Mna kijinjiwa chenu kimoja kidogo, utakigawa vipi sasa? Bwana tumiliki njiwa, sasa mimi nauza ile nusu yangu, utaiuza vipi sasa? Utampasua? Haigawanyiki eh? Wa fi kulli ma la yunqalu min al-ard, na katika kila ambacho hakigurishwi, hakihamishwi katika ardhi, kaliqari au kalaqari, kusoma hivyo eh? Kalaqari, kama vile kiwanja, wa ghairihi, na kingine kisichokuwa kiwanja, bithamani alladhi waqa alayhi al-bay', kwa thamani ambayo imetuka juu yake bei, utarudisha thamani ile ile ambayo bei ilipita. Uliuziwa bei gani? Shilingi milioni 5. Hizi milioni 5. Yule hata dai kwamba basi itabidi ni milioni 6, la, atapewa thamani ile ile aliyoitoa. Wa huwa ala al-fawr, na hiyo katika baadhi ya chapa wahia ala al-fawr ni sawa sawa. Na hiyo shufa ni kwa haraka, sio te mambo muda ushapita, miaka mingi alishauziwa ndio warudi, bwana sisi tumeona Kurudishia pesa zako, muda ushapita, haitafaa. Fa in akharaha ma'a alqudrati 'alayha, akiichelewesha hiyo shufa pamoja na kuweza juu yake, ilikuwa aweza, batalat, itabatilika. Sawa. Wa idha tazawwaja imra'atan ala shikhsin, kazi hiyo, akioa mwanamke kwa kipande cha ardhi, kwa thamani ya kipande cha ardhi. Wa idha tazawwaja imra'atan ala shikhsin, akimoa mwanamke kwa thamani ya kipande cha ardhi, akhadhahu ash-shafi'u, atakichukua kipande kile yule ash-shafi'i, yule mshirika, bimahri al-mithli, kwa kumpa mahri al-mithli. Umeelewa? Yani wewe na mwenzako mmechanga, nasema wewe sasa ili upate kujua zaidi. Wewe na ndugu yako mmemilikishwa labda nyumba au ardhi na baba yenu, sawa? Mmemilikishwa, bwana, lile shamba la mahali fulani, wewe na wewe ni lenu, wewe na ndugu yako. Wewe ulipotaka kuoa ukaambiwa lete mahari, ukamwambia yule mwanamke, mimi mahari yangu ni kipande cha shamba, tumepewa shamba letu mimi na ndugu yangu, kwa ile sehemu yangu itakuwa mahari yako. Pengine kipande cha ardhi au ardhi ile ina thamani ya milioni 10, milioni 20. Sasa sehemu yako wewe ambayo ina thamani takriban milioni 10, ukasema mimi nimekupa wewe, kumpa yule mwanamke, sawa? Ndugu yako akagundua kwamba kipande chako wewe umekitoa mahari. Nisikizeni vizuri. Kwa umiliki umehama kutoka kwake ndugu yako, ndugu yako akajua kwamba umiliki wako wewe ushaondoka uko kwa mwanamke uliyemuoa, na ile sehemu yake mahari, yeye ana haki ya kuirudisha ile ardhi kwake. Lakini atairudisha vipi? Atamlipa mwanamke yule mahari inayofanana na yeye. Huko kwao mwanamke kama huyu aolewa shilingi ngapi? Haitaangaliwa thamani ya ardhi aliyopewa kwamba ile thamani ilikuwa na milioni 10. Tumwangalie huyu mwanamke aolewa shilingi ngapi? Huyu kama huyu 200,000 tu, atapewa 200,000 zake. Ndio watu wako wao wanavyoelewa hivyo. Maharul mithli wataangaliwa dada zake, yani mwanamke kama yeye, kama ni mwanamke mkuu, kama ni mwanamke mwanamwari, aolewa kiasi gani kwenye ukoo wao, kwenye kabila lao. Huyu aolewa kwa thamani ya mbuzi, atapewa mbuzi wake, atakwenda zake. Ndio maneno haya. Tutalazimika saa nyingine kufafanua sana vitu ambavyo viko wazi. Na wenyewe wanasema tawdhihu alwadihati min ashkali almushkilat, kuvifafanua vitu vilivyo wazi ni katika mushkili zaidi. Haya, wa idha tazawwaja imra'atan, atakapooa mwanamke ala shiqsin, kwa kipande cha ardhi, akhadhahu ash-shafi'u, atakichukua yule mshirika, yule aliyechanga yule na mwenzake, atakichukua kukirudisha bimahri almithli, kwa mahari ya mfano. Kwa sababu mahari ziko na aina mbili, kuna almahru almusamma, tutasoma kwenye mlango wa nikah, na kuna almahru almithli. Kama haikutajwa mahari, kuna mahari inayotajwa, bwana, mahari yetu ni shilingi kadhaa, binti yetu ataolewa kwa kiasi kadhaa. Hii ni almusamma, kwa itakiwa itolewe, sawa. Na kama haikutajwa pale, basi itatolewa almahru, lazima mahari iwepo, mahru almithli. Kwa mfano, pametokea mzozo, ndoa imekufa, sawa, na mahari haikutajwa wakati wa akdi, mwanamume hakuambia watoe kiasi gani pale, kitakachohukumiwa sasa sio tena wali aje tena huyu mahari yake milioni 10, huyu kwao aolewa kiasi gani, kwa familia yake wanaolewa kiasi gani, basi atapewa. Tamam. Wa in kana ash-shufa'a'u jama'atan, sawa, na wakiwa wale washiriki ni kundi la watu, istahaquha, watastahiki hiyo ardhi au hiyo mali ya khulta, ala qadri al-amlaki, kwa kiasi cha umiliki. Wewe umiliki kiasi gani? Mimi namiliki nusu pale, na wewe mimi nina thumni pale, wewe mimi sudus, mimi nina ushuri pale. Kwa kila mmoja kwa hisa yake, ala hasabi al-ashum, sawa, ala hasabi al-amlak, kwa kiasi cha umiliki. Kwa huyu amiliki robo, wa pili anamiliki nusu, mwingine robo, alafu yule mmoja akauza robo yake, robo ya hisa yake.
Sawa. Kwa hiyo yule mwenye nusu itabidi achukue thuluthi mbili ya kilichouzwa, na huyu mwenye robo atapata kilichobakia katika ile. Hamjaelewa? Je, niache hilo msije mkatatizika zaidi.